And the word for that day was about how can we really maintain our salvation so we don't lose it.
Watumishi wa Mungu, Mungu aliendelea kutuzungumzia kwa siku ya kufata,
God kept using the servant of God for the next day.
ikiweza kutukumbusha namna gani wakati wenyewe unaweza, ikiwa damu ilimwangika ili uweze kuokolewa. Hatukuokolewa kwa damu ya nyama, ila tulikuokolewa kwa damu ya thamani hiyo ya mwokovu wetu Yesu Kristo.
And the next word was about how we were saved by only the blood of Jesus and no other.
Baada ya hapo tuliweza kuambiliwa kutokea neno la Mungu kupitia mtumishi wake Mchungaji Buseze aliweza kuzungumzia kuhusu namna gani sadaka kwa Pasaka inamaanisha nini.
And
Pasaka maana yake kwako ni nini?
the other preacher, the next preacher was Pastor Joseph, and he spoke about what is really Passover. What does it mean?
Na kwa yote aliweza kusema neno moja walitumikisha ni kwa sasa. Amezaliwa, ameokoka, amefufuka. Hawakusema amefufuka.
And he went on explaining and made a conclusion that it's still working even now, that it's still in present tense, it's still happening.
Alipofufuka amezaliwa ndani mwako wewe, umeacha yote ya zamani, kwani kufa alipozikwa alichukua mizigo yetu yote.
When he was buried, he was buried with all of our burdens.
Unakubali kama ya kwako alichukuliwa huko, na anapofufuka mchana wa leo umefufuka pamoja naye.
And do you believe that when he resurrected, left?
Umeyaacha yote huko, umegeuka kiumbe kipya.
Do you believe that you're a new creature now?
Kwa mchana wa leo
And in this afternoon,
tutasoma Wakorinto wa kwanza
we'll go ahead and read the book of 1 Corinthians,
sura 6 na mstari wake ni wa 14.
chapter 6, 6:14.
Kwa mchana wa leo tutaona nguvu ya ufufuko.
Today we're going to talk about the power of the resurrection.
Hii iliweza kuwa ni majifunzo ya kufanya hata semina, lakini ningetamani uelewe kwa muda mchache nguvu ya ufufuko.
This preaching can be divided in series, but I want you to understand the real meaning, the really powerfulness of resurrection.
Mstari wa 14 inatuambia, basi Mungu aliyemfufua Bwana kutoka wafu atatufufua nasi pia kwa nguvu yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yesu amefufuka leo.
Jesus has been risen today.
Unakubali kama amefufuka ndani mwako leo?
Do you truly believe that he's been risen?
Unaamini kwa hiyo nguvu ya ufufuko?
Do you believe in the power of resurrection?
Habari mpya nitakupatia kwa siku ya leo.
I have a good news to hand to you today.
Hiyo hiyo nguvu iliyomfufua Yesu kutoka wafu,
The same power that rose Jesus from death,
akashinda kifo na mauti, alishindwa chochote ila hiyo hiyo nguvu iliyoshinda kifo na mauti.
and he conquered death. The same power that conquered death,
Neno la Mungu linatuambia ni hiyo hiyo nguvu iliyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo,
the Bible states that's exactly the same power.
ni hiyo hiyo nguvu yenyewe kwako atafufua nasi pia kwa hiyo nguvu yake.
That's the same power which will resurrect you as well.
Utajiuliza, atafufua nasi, mimi nimefariki?
You might ask yourself, am I going to resurrect with Jesus? How? Am I a dead person?
Jibu ni ndio na hapana.
The answer could be yes or no.
Kwa yule asiyekubali nguvu ya ufufuko,
For those who are unbelievers to the power of salvation,
kwa yule hakukubali kama Yesu alikufa na alibeba dhambi zake,
for those who still deny the death of Jesus,
bado angali ndani ya kifo.
they are still in death. They are buried.
Kwa yule aliyekubali nguvu ya ufufuko, kwa yule anajua ya kuwa dhambi zake Yesu alipofariki alizichukua zote msalabani,
And for those who have chosen to believe, and for those who believe that Jesus took all the sin on the cross,
kwa huyo hiyo hiyo nguvu, kwani ungali bado hai, na kila aliye hai lazima
the same power, you are still alive today.
Every living creature shall taste death.
Ila habari ninakutangazia saa hizi mchana wa leo,
The news that I want you to be informed with today, even if you were to die,
hata ukifariki ni hiki kimwili kitakachofariki peke yake,
your body is just like a cover which will perish.
ila wewe uliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako hautakufa kamwe, hautakufa kamwe.
But you who accepted Jesus as your Lord and Savior, you shall live forever. You shall not die.
Na ndiyo sababu wakati tunaenda, wakati watu wanaweza kufariki,
And that's the reason. As people keep dying left and right,
unaweza enda kwa msiba,
you might go to the funeral.
ndugu, utaweza kulia mtu, ndugu, jamaa, baba, mama alifariki.
You could be mourning for your beloved brother, mother.
Ila kwa sisi wa Kristo tukikubali kama hiyo nguvu iliyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo ni hiyo hiyo nguvu itatufufua pia.
But for us Christians, if we voluntarily believe that Jesus was risen, that's the same power which will resurrect us.
Tunapoenda wakati mtu fulani amefariki, ikiwa ni Mkristo kamilifu,
When we go and testify how others were dead, if they are true Christians,
hatupashe kulia machozi.
it's actually not necessary for us to cry.
Na ndiyo sababu wanasema kifo ya mtakatifu ni siku kuu,
And that's why they say the departure of a believer is a celebration.
kwani anaachana na mwili huyu wenye utaoza, mwili uliotoka katika mavumbini,
Because they simply transition from the physical to the spiritual realm.
ila anaingia katika ufalme mpya.
So they transition from this mortal body to eternal life.
Na hiyo nguvu iliyomfufua Yesu Kristo
The same power which resurrected Jesus
wakati wa ufufuko,
during the resurrection.
huyo hiyo nguvu itaweza mfufua. Na ndiyo hapo mahali tunaposema wakati Mkristo anakufa analala usingizi, na tunasema neno kama hii, ikiwa nasi tutajilinda, siku moja tutaweza kuonana huko juu.
And that's why we say when a believer is dead, they are only put to sleep. And we believe at the end of this life we'll be able to meet them.
Wale waliokufa ndani ya Kristo
Those who died in Jesus,
tunaamini ya kuwa siku ya ufufuko watafufuliwa.
we believe that in the last day they'll be able to resurrect.
Swali ni kwako
Questions to you.
na wewe pia. Kifo kikikujia leo ukaondoka hapa, kifo kinakujia,
If death came upon you today,
utakuwa kati ya wale watakaofufuliwa na Yesu Kristo?
will you be among the people who will be risen to meet Jesus?
Ikiwa bado haujakuwa na jibu kwa hiyo,
If your answer is not clear to this question,
ikiwa bado haujajua kama hiyo nguvu unayo iliyofufua Yesu Kristo
if you're unable to answer this question,
itakufufua pia siku hiyo,
if you don't know about this matter,
ndugu yangu, mama yangu, ni muda wako huyu.
this is your time.
Jiandae kwa siku ya leo, usingoje ya kesho.
Prepare your life. Do not wait for tomorrow.
Jiandae ili kifo kikikujia, mwili ufariki, ila roho yako unajua kama wakati wa ufufuo hiyo nguvu iliyomfufua Yesu Kristo itakufufua.
Prepare your life so that when death comes,
Semeni amen.
amen. When you die, God bless everybody who paid attention to God's word.
Wanaosikia neno hii, Mungu awabariki.
Amen.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Thank you, Lord Jesus. We bless your name.
tunajua kama mchana wa leo tunasherekea ufufuo wa mfalme wetu Yesu Kristo, na unatuhakikishia ya kuwa hiyo hiyo nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ndiyo itakaotufufua pia. Ninaombea wana wale uliojichagulia kanisa lako hili, ni wewe peke yako uliyewachagua. Basi Baba, acha wakati huo wa ufufuko, ikiwa utakuja kuchukua kanisa lako, wote tuwe tayari kukulaki hewani, na hata wale waliotutangulia na hata sisi tutakaoonja kifo wakati wa ufufuo, acha tufufuliwe pamoja na wewe, kwani hiyo nguvu iliyomfufua Yesu Kristo umetuhakikishia kama ni hiyo itakayotufufua. Wewe ni mwenye heri unayejua neno hiyo na unaitia katika matendo. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.